Katika uzinduzi wa jengo la kujifungulia akina mama maternity ward na ugawaji wa vifaa ambavyo vitakwenda kutumika katika jengo hilo pamoja na kukabidhi gari la wagonjwa katika zahanati ya Kikuyu Kaskazini iliyopo jijini Dodoma. Waziri wa Madini na mbunge wa Dodoma Mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde amewataka wahudumu wa afya kuzingatia utoaji wa huduma bora kwa wananchi kupitia misingi ya maadili, utu na heshima ili kuendelea kuleta mabadiliko na maendeleo yanayoendana na utoaji wa huduma.
Sikutegemea kama ningewakuta watu kwa muda ambao nimefika hapa. Mmefika tangu saa 9 naambiwa. Mmenisubiri zaidi ya masaa 3. Huu ni upendo mkubwa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa. La tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo nina furaha kubwa sana. Leo nina furaha kubwa sana kujumuika nanyi siku hii ya leo kushuhudia jambo hili kubwa ambalo lilikuwa kama ndoto, leo limetimia. Nilikuja mwaka 2021 kwenye mkutano wangu wa kuzungumza na wananchi, lakini nikapata nafasi ya kuja kwenye zahanati yetu. Nilipofika hapa nikawakuta wakina mama wajawazito wakiwa wanahudumiwa eneo la nje. Chumba chao kilikuwa ni kidogo sana. Basi nilimwambia Daktari Mrs. Shekimweri, nikamwambia ya kwamba nitajitahidi sana, Mwenyezi Mungu akinijalia, niwatoe wakina mama kwenye jengo lile, kwenye chumba kile kidogo walipokuwa na banana, niwatafutie sehemu nzuri ili waweze kupata huduma katika eneo ambayo ina staha, lakini wakapata huduma nzuri. Na nikamwahidi ya kwamba nitahakikisha tunajenga wodi ya wazazi ya wakina mama, jengo la wazazi wa kina mama kwa ajili ya kuweza kupata huduma hiyo. Nimshukuru sana daktari, alikuwa mfuatiliaji mzuri sana. Baada ya muda mfupi nikawaletea fedha kupitia mfuko wa jimbo zaidi ya milioni 33 ndizo ambazo zikaanza kazi yote hii. Lakini kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kupitia jiji la Dodoma wakatuongezea fedha shilingi milioni 50 na leo jengo limekamilika. Wakina mama wa Kikuyu Kaskazini, leo ni siku yenu, siku mlioisubiri kwa hamu kubwa. Mwenyezi Mungu ametenda, jengo limepatikana. Naamini jengo hili litabaki kama kumbukumbu katika mioyo yenu, kuikumbuka serikali ya awamu ya 6 chini ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini na mimi pia mtoto wenu msinisahau kama sehemu ya kumbukumbu ya jengo hili ambalo leo limesimama, na naamini mtaendelea kupata huduma bora katika eneo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na hayo yote, lakini kipekee kabisa nimshukuru sana diwani wa kata, mzee wangu Mzee Mwansasu. Amefanya kazi kubwa sana mpaka hapa tulipofika. Yeye alikuwa ni kati ya wasimamizi wangu wachache wa kufuatilia ujenzi wa jengo hili, akiwa na wenye viti wake wa mitaa. Wamefanya kazi nzuri kwa usimamizi. Lakini pia nishukuru sana kamati ya ujenzi, hakuna hata senti moja iliyopotea. Wamefanya kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana. Na Mheshimiwa Mkurugenzi, kama ukitaka mimi naweza nikakuazima hii kamati ya ujenzi katika maeneo mengine. Wana uadilifu mkubwa sana. Mimi nilishangaa kila fedha ambayo ukiuliza wanakupa matumizi yake, na wanaona kweli wamesimamia kila jambo na fedha imetumika vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana kamati ya ujenzi. Mwenyezi Mungu awabariki, hatuna cha kuwalipa, lakini mmesimamia kazi hii kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi katika vipaumbele vyangu katika jimbo la Dodoma, ukiacha elimu, eneo la pili ni la afya. Hili ni eneo ambalo nimekuwa nikilipa kipaumbele kikubwa sana, kwa sababu naamini kwamba ni sehemu pia ya kuboresha maisha ya wananchi wa Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nayo zahanati nyingine naijenga pale Msembeta, Namshukuru pia Mheshimiwa Rais ametuongezea fedha. Nilianza kuijenga kama mbunge, tumepata fedha na yenyewe sio muda mrefu tutaizindua. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndani ya muda mfupi ujao nitaingiza magari mawili kama ambayo tumeona hapa leo kwa ajili ya kusafirishia wagonjwa wetu, ambayo mganga mfawidhi atayapangia matumizi. Lakini nishapata magari mawili mengine kwa ajili ya kuboresha sekta ya afya, na nitaendelea kuyafanya haya kwa sababu kama mbunge ninayo wajibu wa kuhakikisha kwamba nawatumikia wananchi wangu na kusaidia kuleta maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, la nne ambao nataka nisisitize ni kwamba na imani kubwa wahudumu wa afya wote mliopo hapa ambao mnatumikia zahanati hii mtaendelea kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, na majengo haya yaendane na ubora wa huduma, na sina shaka na hilo. Niwatakieni kila la heri katika kuendelea kuwahudumia wananchi wetu. Naamini mtafanya kazi hii kwa weledi mkubwa sana. La mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utakumbuka tulipokuja kupanda miti tulitoa ahadi, na naomba niisemee ahadi hiyo siku ya leo. Ahadi yangu ya kwanza ilikuwa kwa sababu tumejenga jengo zuri hapa jipya, kuna namna halifanani na jengo la zamani. Kwa hiyo ya kwanza kabisa ahadi yangu ilikuwa ni kubadilisha paa na kuleta bati mpya ambazo zitaendana na mandhari na mazingira tulionayo katika eneo letu hapa. Lakini la pili ilikuwa ni ujenzi wa ukuta kwa maana ya fence. Nataka niwahakikishie ndani ya muda mfupi ujao tutaanza ujenzi wa uzio katika zahanati yetu ya Kikuyu Kaskazini. Lazima zahanati hii iendane na mazingira ya jiji la Dodoma. Dodoma imeshakuwa jiji, makao makuu, lazima huduma zake na majengo yake na mandhari zake iendane na mazingira hayo. Sambamba na hilo, tulikubaliana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukishaweka fence hatutaki kuona vumbi ndani. Hapa pote tutaweka paving blocks. Tutafunika na hapa ndani kuweka paving blocks. Tunatamani iwe ni kati ya zahanati nzuri zenye ubora na za mfano katika jiji la Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nimezaliwa kata hii. Nimezaliwa kata hii, nimekulia kata hii. Niko nyumbani, na kiongozi pia huwa anapimwa, mmojawapo ni huwezi kuangaza ukiwa mbali, wanaangalia kwanza miguuni umefanya nini. Sasa mimi nimezaliwa kata hii, nimekulia hapa hapa, nimecheza hapa hapa. Na wenzangu wale siwaoni wa kwenye Susuna na Ngwelu. Mpo eh? Wakina mama mlikuwepo kwenye Susuna na Ngwelu. Lakini wako wenzangu hapa, vijana wenzangu ambao tulikuwa wote tunawinda digidigi huku juu na kwenda kwenye Susuna na kwenye Ngwelu pamoja. Kwa haya ni maeneo yangu ya kujidai, nimekulia hapa, nimezaliwa hapa, nafurahi kurudi tena leo kuacha alama hii katika eneo letu. Basi mwisho kabisa niendelee kuahidi kwamba nitakuwa bega kwa bega nanyi. Najua yako mambo mengi ambayo mmekuwa mkiyaulizia. Mheshimiwa DC kanichomekea maneno hapa. Nilikuwa nasema mnafahamu kwamba tunazo bado changamoto kiache za huduma ya afya na hasa miundombinu ya barabara. Tumekuwa tukisema sana. Sasa siku mbili hizi hapa naleta kifaa kurekebisha ile barabara ya Michese. Mheshimiwa Diwani, kabla hawajatoka basi tutaona namna pia ya kurekebisha baadhi ya barabara. Nimeziona leo nimepita, zinapitika kwa ugumu sana. Lakini mkumbuke kwamba Mheshimiwa Diwani, ile lami yetu hapa ipo, si ndio? Lakini mlikuwa mnalia muda mrefu sana, Na kwamba kata hii inakosa barabara ya lami ya kwake. Kilio chenu tulikisikia, kimefanyiwa kazi, historia inakwenda kuandikwa kata ya Kikuyu Kaskazini. Nirudie tena kwa kuwashukuru sana ndugu wananchi, na Mheshimiwa DC alikuwa ananiambia hapa katika ujenzi wa fensi, yeye anaanza na mchango wa mifuko 100 ya saruji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana. Mheshimiwa DC oye! Mheshimiwa DC afanye hapa tu, anafanya maeneo mengi, msije mkamtafsiri tofauti. Na taarifa hii iliyosomwa na dokta wetu hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliedit kule mwishoni kwa kuna salamu za kuipongeza Yanga kwa ushindi. Kipande kile Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akakiondoa, lakini mimi nakirudisha hapa kwamba tunawashukuru sana wananchi kwa kuleta amani katika nchi yetu, tuna furaha kubwa sana. Sasa wa mwisho kabisa kuzungumza ni Mheshimiwa Diwani, na leo Mheshimiwa Diwani wetu ndio siku yake ya kipekee kabisa, ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo imeenda sambamba na uzinduzi wa jengo la wazazi.